Kama unakumbuka vizuri, Harmonize alikuwa nchini Kenya tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Alikuwa anatumbuiza pale Naivasha, na before the show Harmonize aliposti kupitia Insta story yake video ambayo inamuonesha akiwa na star muziki kutoka nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Otile Brown, na kuweka wazi kwamba kuna ujio wa EP ambayo itajumuisha wasanii hao wawili, yani inamaanisha EP ya pamoja ya Otile Brown pamoja na Harmonize Konde Boy Jeshi. Sasa Otile Brown leo tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 ameshare nasi kwamba ameamka leo na kusikiliza verse ambayo Harmonize amerekodi kwenye moja kati ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye EP yao hiyo, na kusema kwamba ni verse kali sana, na amemuita Harmonize mbishi sana. Yeah, mbishi sana kwenye swala zima la collab. Sio kwamba ubishi wa kufanya naye collab, no, yani mkifanya naye kazi basi anakaza na yeye. Kupitia Insta story yake Otile Brown ameandika "Wake up to Harmonize verse on our first song", akaweka emoji za moto, kaua balaa tupu, jamaa mbishi sana, akaweka emoji ya kucheka, akamtagi Harmonize, excited for our fans, akaweka bendera ya Kenya pamoja na bendera ya Tanzania. So tayari recording sessions zimeshaanza kufanyika kati ya Harmonize na Otile Brown, na inavyoonekana hapa tayari kuna wimbo umeshakamilika kati ya Harmonize na Otile Brown, hivyo EP yao inaweza kutoka muda wote. Sasa tujui sasa itatoka mwaka huu 2021 ikiwa ni siku chache tu zimebaki, au ni EP ambayo itatoka mwaka 2022. So let us keep waiting tuone ni lini ambapo EP hiyo itaachiwa kati ya wawili hawa wasanii wa muziki kutoka nchini Kenya, lakini mwingine akiwa anatokea nchini Tanzania ambaye ni Konde Boy Harmonize. So Otile Brown amekuwa excited sana kufanya collab na Harmonize, kuandaa EP na Harmonize, na pengine tutarajia makubwa sana kutoka kwa wawili hao. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter unaweza kutufollow, tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata update zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.